Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko
Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na ufalme wake.
katika mkono wako na mfalme wake
My God, piga kelele, sema na mfalme wake.
Na mfalme wake.
Sema na mfalme wake.
Na mfalme wake.
Sema kwa sauti, na mfalme wake.
Na mfalme wake.
Bwana ameitia Yeriko katika mikono yako na mfalme wake. Bwana aitie Yeriko kwenye mikono yako na mfalme anayetawala Arusha, na mfalme anayetawala kwenye kitongoji chako, na mfalme anayetawala kwenye mtaa wako, na mfalme anayetawala kwenye mji wako.
Yeah. Amen.
Sema fire, ya, ya, ya.
Fire, ya, ya, ya.
Say fire.
Fire.
Bwana ameutia mikononi mwa Yoshua. Bwana atie huo ufalme kwenye mikono yako. Kumbe wewe hapo unaweza ukaishi kwenye ukoo wenu kuna mfalme. Kumbe unaweza ukakaa chini ya mfalme bila kujua. Na huyo mfalme anatawala anga, anashikilia maisha ya mtu. Hauwezi piga hatua mpaka kwanza Bwana atie mfalme huyo mikononi mwako. Leo Bwana amtie huyo mfalme kwenye mikono yako.
Amen.
Biblia inasema namba moja, nimekupa Yeriko. Yaani maana yake kama kuna utajiri ulioko Arusha, Mungu amekupa. Lakini kabla ya kupokea utajiri, shughulikia kwanza huyo mfalme aliyeshikilia huo utajiri. My God, my Lord. Hakupi tu utajiri huo, lakini cha kwanza amekupa kazi ya kufanya, shughulika kwanza na mfalme aliyeshikilia. Kuna mtu kashikilia, kuna mfalme kashikilia. Leo singekuwa hapo. Yesu anawaambia baada ya wanafunzi, alipowatuma wanafunzi hawa wawili wawili, wakaenda mtaani, wakakuta mtu aliye na kifaduro wakamfyatua akapona. Amina. Wakamkuta mwingine ameshikiliwa na pepo, wakamfyatua, pepo likaondoka. Wakapiga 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 kwenye ile mitaa, walisambaa kama nyuki. My God. Wakaanza kuangusha zile falme za kwenye mitaa. Kwa nini? Kwa uwezo waliokuwa wamepewa. Waliporudi wanatoa ripoti kwa Yesu, wanamwambia Yesu, mapepo yanatutii. Tulipoweka mikono kwa wagonjwa waliachiliwa. Yesu akatamka neno kubwa sana ambalo wengi hatujawahi kutafakari. Anasema, nimemwona shetani akianguka kutoka wapi? Mbinguni. Sasa shetani alikuwaje mbinguni? Swali. Hapo anaposema mbingu anazungumzia anga hili. Akitoka wapi? Juu angani. Yaani kuna mfalme ambaye alipigwa kwenye anga. Mchawi mmoja alipigwa aliyekuwa ameshikilia anga fulani la kitongoji fulani, akapigwa akateremka chini kama umeme. Na mimi leo ninakutangazia ya kwamba utatoka na upako wa ajabu hapa. Utakapoenda nyumbani, Bwana atakupa uwezo wa ajabu. Utakapoingia kwenye huo mtaa, kuna mfalme wa hilo anga atapigwa, ataanguka kama umeme. Huyo mchawi aliyekuwa ameshikilia hilo anga atapigwa, ataanguka kama umeme.
Amen. Amen.
Na la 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 la, sema fire!
Fire!
Unayeniangalia kwa njia ya TV, ninasema na wewe pia, hapo kwenye huo mtaa wako, huyo mchawi aliyeshikilia hilo anga, huyo mfalme wa giza aliyekamata hilo anga, iwe ni mfalme wa giza wa mila na desturi, mfalme wa giza wa mizimu, apigwe anguke kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Shout fire ya.
Fire!